Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mashtaka dhidi ya ndugu Bernard Morrison. Kwa kifupi ni kwamba kamati haikujadili shtaka la bwana Bernard Morrison kwa sababu mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru kwamba yuko pamoja na timu yake ya Simba katika michezo yao, kwa hiyo hakuweza kuweza kufika mbele ya kamati. Hata hivyo alikuwa ametuma wawakilishi, mawakili wawili. Sasa kamati iliona kuwa kutokana na unyeti wa shauri hilo ni muhimu sana mlalamikiwa awepo mwenyewe binafsi ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuna maswali ambayo wawakilishi huwa hawawezi kuyajibu. Kamati iliona kuwa kuna baadhi ya maswali yanataka kujibiwa na yeye mwenyewe badala ya wawakilishi, kwa hivyo swala lake liliahirishwa. Huo ni upande mmoja, lakini pia baadaye kupitia TFF kamati iliarifiwa kwamba swala la Morrison pia limefikishwa mbele ya mahakama ya usuluhishi ya chama cha mpira duniani FIFA, ambapo klabu ya Yanga imefikisha swala hili huko. Lakini pia ieleweke kwamba hilo ni kwenye masuala ya usajili ambayo wamekata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambao ndio wamekatiwa rufaa huko CAS. CAS ni kifupi cha Court of Arbitration for Sports. Chombo hicho kiko huko Uswisi, ila swala lililokuwa limeletwa kwetu ni la maadili. Kwa hiyo muelewe kwamba hayahusiani. Swala lililokuwa linaletwa mbele ya kamati yetu ni la maadili, isipokuwa kwenye masuala mengine hayo ya usajili bado limepelekwa mbele ya CAS, Court for Arbitration on Sports. Kwa kifupi, hayo ndio yaliyojiri mbele ya kamati yetu siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 10 na 11 2020. Sasa kamati iliona kuwa kutokana na unyeti wa shauri hilo ni muhimu sana mlalamikiwa awepo mwenyewe binafsi ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuna maswali ambayo